Yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Usikose kushiriki katika kusanyiko kubwa la maombezi na upako kesho Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Watu wote wenye shida mbalimbali wataponywa na kufunguliwa. Hii ni katika ukumbi wa GRC Ubungo Kibangu, Riverside kwa Mzee wa Upako. Njoo wewe, njoo na rafiki yako. Watu wa makabila yote na dini zote, karibuni.
Nakuletea salamu nyingi sana za huko nilikotoka. Huko nilikotoka wanakusalimia sana. Kitendo cha wao kunituma nikusalimie ina maana wanakujali sana, wanakuthamini sana na wanafurahia ushirika uliojenga na wao. Na wana wao wanaahidi kwa upande wao ushirika huo wataudumisha. Kama kuuvunja tuanze sisi, lakini wao wanasema ushirika huu, uhusiano wetu na wao hawatauvunja kamwe, wanaofurahia sana. Katika jina la Yesu naomba pokea salamu hizo na Mungu akubariki sana sana. Nilikuwa nimekaa mwanzoni mwa mwaka huu tarehe 1 saa 7, tuko mimi, mke wangu, vijana wangu Salome, Mordekai na wengine. Wakasema, baba, sema neno kuhusu mwaka huu. Sasa pamoja na yote unayoona, lakini mwaka huu utakuwa ni mwaka wa msukosuko sana. Sasa juzi wakawa wananikumbusha, baba, unakumbuka ulisema mwaka huu utakuwa msukosuko sana? Sasa ndio nilisema kwamba utakuwa mwaka mzuri wa viwango, lakini utakuwa na msukosuko sana. Sasa msukosuko huwa tuikimbii, tunaikabili kwa yale mafunzo tuliyopata, yale mafunzo ya kijeshi. Tukiingia kunako vita, wanaokufaga ni wale ambao hawakuzingatia mafunzo kule kwenye kambi za kijeshi. Bahati mimi mafunzo ya kijeshi nimenusanusa, sio sana. Lakini nadhani miaka mitatu miwili nijifunza funza mafunzo ya kijeshi. Unapenda kufa, ndogo unakimbia. Wakati mmoja tumeamshwa saa 10 usiku, tunakwenda kuweka kambi nje ya mji, mwendo wa masaa 16 kwa mguu, kwenye milima yenye mawe na kokoto nyingi. Wimbo tunaimbaga hapa sisi, utajiri, tulikuwa tunaimba huko. Kwa tunaimba Afrika, mkiwa mmechoka sasa mnatiana moyo, Afrika bara letu, huku miguu amtembee mmesimama, mnaikunja sababu yale imeshaanza kuvimba. Afrika bara letu, Afrika bara letu, Tanzania nchi yetu. Wale ambao sasa wakati wa amani ni wakati wa kukusanya nguvu ambazo utazitumia wakati wa vita. Maana vita duniani hautaepuka. Na miongoni maana mengine yale, basi mchungaji, hizo nguvu unakusanyaje? Hapa tupo tunatengeneza nguvu ambayo tutatumia wakati wa vita.
Kwa kuwa Mungu atabiriki. Mungu atabiriki. Ndio maana tunafundishwa unyenyekevu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu aliye hodari, atawakweza kwa wakati. Kunyenyekea ni kukubali kufuta mipango yako yote, hata kama ina manufaa, na kumwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Ni kuikana nafsi. Nafsi yako kuna vitu inahitaji, lakini unaikana nafsi yako, unabeba msalaba. Ndio kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ni kutekeleza jozi za ng'ombe kama Elisha. Ng'ombe za jozi zilikuwa zina manufaa kwake, lakini aliteketeza ili ajenge uhusiano mzuri na mtumwa wa Mungu Elia. Akajua hizi jozi hizi nitakuwa nafanya kazi ya huduma, kunafikiria ng'ombe za baba. Ikabidi auze zote, aanze moja na Mungu. Ni kukubali kutoka nchi yako mwenyewe kama Ibrahimu kwenda mahali Mungu anakuonyesha kwamba kule ambako Mungu utanionyesha ndiko ambako nitakwenda. Ndio kunyenyekea, ndio kusema, ndio maana ya kusema mapenzi yako yatimizwe. Ni kukubali kuacha uvuvi wa samaki kama Petro na Yohana, na kubali kufanya kazi ambayo Mungu anakupa. Kwa mfanya hivi, uone ina maslahi kwa wakati huo, haina maslahi, anasema nyamazeni, nifuateni. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni aliposema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na mizigo kuwaelemea, kwangu liko pumziko. Mje mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole, nakubali kuwatumikia wengine, nakubali kuishi kwa ajili ya wengine, nakubali kutoa uhai wangu kwa ajili ya wengine. Mimi ni mpole na nira yangu ni laini sana. Nira yake ni laini. Lakini njooni kwangu nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Na yoyote atakayeazimia hivyo, akimpenda baba kuliko mimi hanistahili, akimpenda mama kuliko mimi hanistahili, akimpenda mke au mume kuliko mimi hanistahili. Ni lazima mimi niwe na nafasi ya kwanza katika maisha yake, maana miongoni mwa tabia zangu ni Mungu mwenye wivu. Huwa sikubali kukaa kiti kimoja na wengine. Yaani moyo mmoja, ndani ya moyo huo gari yako imetukuka sana au elimu yako iko Mungu. Mungu akubali. Anataka akae peke yake. Kwako awe ni Alpha na Omega. Ukifanya hivyo nitakuinua, nitakutukuza sana kuliko mataifa yote. Sana. Na utazaa masijidi 12. Mkono wako utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yako. Na watoto wa mama yako watakusujudia na kukutumikia, na nyota zitakuatamia. Sintafanya shauri duniani bila kukujulisha kwamba lijalo ni hili. Utakapokubali mimi Mungu wako, nami nitakuita wewe ni mwanangu. Nitatoa Seba na Kushi, nitatoa baadhi ya mataifa ya Sheba na Kushi kwa ajili yako. Nitaiamuru kaskazini ya dunia ikutumikie, na yote uliopata hasara yote nitarudisha, na uhai wako utarejea kama tai, na maisha yako yatakuwa mbali na kaburi. Na ole wake atakayekulaani, maana atalaaniwa. Na juu yako kutakuwa kuna uganga wala uchawi. Wewe sio mtu wa kuendewa Tanga au Zanzibar, wewe sio mtu wa kuendewa Sumbawanga. Atakayeamua kwenda Sumbawanga ili kukuroga, imekula kwake, imekula kwake. Haleluya! Nitakuinua kwa kiwango cha kuwa chumvi ya dunia, nuru ya ulimwengu, na mataifa yote watakuita heri uliyebarikiwa. Kwa upanga wa Ayubu nitakulinda pande zote. Kwa upanga wa Ayubu nitakulinda, kamwe sitolala wala sintasinzia nikikulinda, na magonjwa yote ya mataifa sintaruhusu yaje juu yako, asema Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu aliye hai. Nifiche Bwana, nifiche, shari hata ipite. Nifiche Bwana, nifiche, shari acha ipite. Nifiche Bwana, nifiche, shari tangia mwanzo. Rafiki Yesu, rafiki, rafiki tangia mwanzo. Rafiki Yesu, rafiki, rafiki tangia mwanzo. Rafiki Yesu, rafiki, rafiki tangia mwanzo. Rafiki tangia mwanzo. Nifiche Bwana, nifiche, nifiche shari ipite. Nifiche Bwana, nifiche, nifiche shari ipite. Nifiche Bwana, nifiche, oh, nifiche shari ipite. Nifiche Bwana, nifiche, nifiche shari ipite. Nifiche Bwana, nifiche, nifiche shari ipite. Bwana Yesu asifiwe. Habari zilimfikia Yohana aitwaye Yohana Mbatizaji, sauti ya mtu aliye nyikani anayesema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Naye Yesu wakamletea watu ambao hawawezi, waliopoza, walioonewa na mapepo na kila aina ya nguvu za giza, wakamletea. Tatizo haujamletea Yesu matatizo yako. Ndio. Ehe. Sasa mbona hapa kanisani sijahitaji? Unaweza kuwa kwa kanisani mwili tu, lakini bado hujamletea Bwana mambo yako vizuri vizuri tu yale, hujaleta bado. Wewe unajua mwenyewe tu, unajua njia zako. Mwalimu akasema, na wote akawaponya, na habari zake zikaenea Shamu yote, Galilaya, Samaria na hata mwisho wa nchi. Ya kwamba Nazareti kuna mtu nabii aitwaye Yesu, ajuaye kusema mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, ambaye maneno yake yamejaa uwezo na nguvu, naye kwa amri na kwa mamlaka awatoa pepo wabaya. Zilikwenda hata Yeriko. Njia inayokwenda Yeriko pana mtu asiyeona, jina lake Bartimayo, aliyesikia kelele za makutano, akawauliza makutano, hizi kelele maana yake nini? Wakamwambia Yesu wa Galilaya, yule ambaye ulikuwa ukisikia habari zake ndio anapita. Maana kwenye tai, kwenye mzoga, tai hukusanyika. Ni Yesu wa Nazareti anapita. Haleluya! Yesu wa Nazareti anapita. Bartimayo alikosa ushirika wa kumfikia Mgalilaya, kama ambavyo wengi mmekosa ushirika wa makanisa yenu. Ngao mguse Yesu kunako alfajiri. Ndio wewe ndio umekosa support ya mmeo au ya mkeo au ya ukoo au ya majirani. Angalau ngaa kidogo umfahamu sana Bwana Mungu wako. Umekosa ushirika hata wa mazingira tu ya kumfahamu Bwana Mungu wako. Wewe ndio umekosa support hata ya ulivyoumbwa tu na kulelewa na kuzaliwa na uwezo wa kuelewa mambo. Na ndio maana watu wengi miongoni mwetu kote duniani wamedumaa, hawana kukua. Na Yesu alisema, tazama shetani ameamua kuwapepeta, na shoka limeshawekwa kwenye kila mtu usiozaa ili kuukata. Ndio katika siku zile wale wao wanyonyeshao na wale matumbo yenye uzazi, ndio na mimi msindilie, bali mjililie nyinyi na watoto wenu. Maana tazama mwana wa Adamu anakwenda kama alivyoandikiwa, lakini siku ya tatu atajimwamba fai, maana atatoka ndani ya kaburi. Atajimwamba fai ya kwamba ninazo funguo za kuzimu na mauti. Kila nitakalolifunga hakuna kulifungua, na kuna kila nitakalolifungua hakuna kulifunga. Tazama makahaba na watoza ushuru wanawatangulia kuona ufalme wa Mungu. Na kila bonde ambalo limeinuliwa litashushwa, na kila kilima kitainuliwa, na mifupa itapata nyama. Na muanzi uliopondeka sitauvunja, na utambi sitauzima. Kila mwenye nia njema ya kunitafuta mimi sintamwacha yatima. Nitaamuru baraka zimwandame hata ukamilifu wa dahari. Pata selu. Sema amen. Yohana akasema, mbatizaji, nendeni mkamuulize Yesu, huyo mtu ambaye nasikia habari zake nikiwa gerezani, mkamuoji. Ndio yule ambaye nilikuwa namtabiri kule mto Jordan kule, ndio huyo.
Niliyesema tazama huyu ndio mwana kondoo, ndio huyu. Maana anayoyafanya mpaka kichwa kinawasha, anayoyafanya mpaka moyo wangu unajaa mshangao. Nimesikia amesubutu kutembea juu ya bahari, ndio huyu, mkamuulize. Nendeni mkamuoji, ndio yeye yule ambaye nilimuona miaka 3 iliyopita pale Jordan, hata nikambatiza. Mwende mkamuoji. Maana nimesikia aliingia kule Kana ya Galilaya, aligeuza maji kuwa divai. Mwende mkamuoji, ndio huyu. Na sio tu maji kuwa divai, maana yake anageuza marofa kuwa matajiri, mikia kuwa vichwa. Ndio yeye huyu. Mwende mkaoji. Tumesikia kule juzi amekabili kaburi la Lazaro na kumtoa mtu aliyekufa pata siku nne, mkamuulize. Watu hao wakanyata, wakaenda kwa mwalimu. Yohana anasema ndio wewe. Yesu hapendi kujimwambafai. Kwa mimi mtume, mimi nabii, mimi ndio mimi, mimi nabii. Hakuna. Alijimwambafai pale kaburini tu. Na hii nimemzingizia kwenda kujimwambafai. Hapendagi hiyo mwalimu hata kidogo. Kujimwambafai hapendi. Yeye ni simba, simba anayekwenda kimya kimya ndio mla nyama. Mwende mkamuulize, ndio yeye. Maana mwalimu aliamini kujimwambafai ni chapa ya Lusifa, na kila mwenye kiburi hushushwa, na kila ajikwezaye huinuliwa. Na alisema, aliamini mwalimu, kinachomtambulisha mtu sio majina, ni matendo moja na kazi. Mimi ni nani haihusu. Nendeni mkaambie Yohana mnayoyaona. Mimi ni nani haihusu. Mimi mtume, mimi nabii, mimi askofu, mimi ni dokta, haihusu. Mimi ni archbishop, nimepiga na kola leo, haihusu. Upige kola, huvae msalaba, kama mti hauna matunda utakatwa tu. Ujiite mimi ni Bishop, Dr. Bishop Antony Lusekelo, kama mti hauna matunda utakatwa tu. Ujiite mimi ni nabii na mtume Antony Lusekelo, kama mti hauna matunda utakatwa tu. Mwalimu akasema nendeni mkaseme mnayoona. Vipofu wanaona, mabubu wanasema, viziwi wanasikia, na masikini wanahubiriwa habari njema. Sasa Yesu ni jana, leo na hata milele. Ndio. Ni jana, leo na hata milele. Uwezo wake wa kutenda kazi ni bungali bado mbichi hata leo. Vipofu wataona, mabubu watasikia, wote wa kiroho na kimwili. Vipofu wa kimwili wataona, na vipofu wa kiroho wataona, na viziwi wa kimwili watasikia, na wale wa kiroho watasikia. Wasiotembea katika ulimwengu wa roho miaka yote huko pale pale, sasa kwa injili iliyo hai utaanza kumove. Ndio. Yo. Japo tumeambiwa, maana katika maandiko kuna wabashiri, kuna wapiga ramli na kuna watabiri wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, na kuna wanaotea. Ndio. Sisi tusimamie lile lile kwamba ni mwaka wa viwango tu. Hata yakija matukio ya kutuvunja moyo, hayo hivyo ni vipimo, ni mitihani ya dunia. Tusimame pale pale, ni mwaka wa viwango.
Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, ulimi japo jama vumbini mwa hofu, nitaimba sifa zako mbinguni milele, mbinguni milele. Ulimi japo nyama vumbini mwa hofu, nimeimba sifa zako nimeimba. Ulimi ujaponyamaa, niko ndani ya drip za kwinini au drip za nini zote zile, lakini bado nitasema ni mwaka wa viwango, oh, mwaka wa viwango, bado ndio mwaka wa viwango. Ndio maana huwa tuneni makuu kwa sababu tuna support ya mazingira. Hata kama mazingira yanakataa, tunawaambia Wayahudi mbele ya mto Jordan, tazameni sanduku la agano la Bwana Mungu wetu wa dunia nzima linatutangulia. Joshua pale angevunjika moyo. Maandiko yanasema mto ulikuwa umejaa mpaka kingo zake. Yaani upite tu kama ni mto dhaifu, umejaa mpaka kingo. Hamna mahali pa kuweka hata mguu. Joshua bado anasema tazameni enyi Wayahudi msiogope. Sanduku la agano. Afa anajiongeza zaidi. Anasema Mungu moja, mbili, wa dunia yote linatutangulia. Nimenena tangu mwanzo, ni mwaka wa viwango. Nimenena tangu mwanzo, ni mwaka wa viwango. Nimenena tangu mwanzo, ni mwaka wa viwango. Oh, mwaka wa viwango. Mwaka wetu umenena tangu mwanzo, ni mwaka wa
Usikose kushiriki katika kusanyiko kubwa la maombezi na upako kesho Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Watu wote wenye shida mbalimbali wataponywa na kufunguliwa. Hii ni katika ukumbi wa GRC Ubungo Kibangu, Riverside kwa Mzee wa Upako. Njoo wewe, njoo na rafiki yako. Watu wa makabila yote na dini zote, karibuni.
Ninaamini Mungu atatusaidia sisi pamoja na nchi yetu. Kwa hiyo utampa ndugu yako, rafiki yako, na Mungu anatenda kuliko tuombavyo na tunavyowaza. Kuliko tuombavyo na tunavyowaza. Uwe na imani tu. Sio Mungu ataheshimu sabuni hii, ataheshimu yale maombi ambayo nimeombea. Si watu wote wana imani wanaamini kama mimi ninavyomwamini yeye. Kufika hapa imemgharimu miaka sio chini ya 30 mimi kuwa hivi nilivyo leo. Wengi wana miaka 7, 8, 10, 30 au 20 katika mambo haya. Na kuna mambo hawajapitia ambayo mimi Mungu alinipitisha nikatoka kama dhahabu iliyosafishwa. Kwa thamani ya wito wangu, kwa thamani ya wito wangu mbele yake, nasema Mungu akusaidie wewe Na wengine wote. Ya sabuni hii itende kuliko hivyo. Na ikaribia kuisha, maana si nitagawa siku zote. Ikaribia kuisha, hii ndio unachanganya zile zingine. Unanawa, maana anayewakilisha Jamhuri ya Muungano ni serikali. Kwa serikali yetu wamesaini nawe. Lakini pale ambapo ile power inaishia ya serikali ya sabuni, ianze power nyingine ya Roho Mtakatifu, malaika zake na Mungu Baba nisaidie. Nifiche, Bwana nifiche, shari hata ipite. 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 Amen.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Tutashinda, nichukue nafasi hii kukusalimia na pia kusema kutoa pole nyingi kutokana na balaa ambalo limekumba dunia. Hakika imefikia mahala ya binadamu sasa tunatia huruma. Unajua mtu mjanja, ujanja kumuishia utiaga huruma sana. Sasa tukimwona simba kule kwenye mbuga za wanyama, anazoea kula kula wanyama nini wenzake wale nyati, anaonea, anakamata, anaua, chukua watoto wake. Ikifika zamu yake wao baadaye simba anabadilikiwa yule, afu nyati wanaanza kumshughulikia. Huwa anatia huruma simba sana. Kwa hiyo imefika mahala tunatia huruma sana, ambapo balaa hili la ugonjwa huu wa corona ambapo limetunyong'onyesha sasa, ndio tunaona kweli sisi binadamu. Unajua binadamu akifanikiwa, akiwa na hela, akiwa na cheo, akiwa na madaraka makubwa, akiwa na amesoma soma kidogo, anaitwa profesa, huwa anajisahau kwamba yeye ni binadamu. Akiwa pengine ni mzungu, mzungu wa Europe, mzungu wa Ujerumani, basi huwa wanajisahau kwamba bado wao binadamu wanaohitaji msaada wa ziada, msaada wa Mungu. Lakini hili limeturudisha kuja kweli sisi ni binadamu. Kuna mambo huwa hatuyawezi. Kwa hiyo kwa moyo wangu wote kabisa natoa pole si tu kwa waliougua. Najua wengine wamepata mshtuko. Wiki hii tulipata msiba. Maana sio kila anayekufa anakufa corona. Tulipata msiba, mtu mmoja amefariki. Niliona ambavyo watu wanaogopana. Mimi nilijisahau kwamba kuna kutokusalimiana, nilijisahau. Nikaenda kuwapa pole, maana mimi ndio nilikuwa naongoza ibada ya mazishi, ya kuaga mwili wa marehemu. Nikaenda kuwapa pole wafiwa, nikawaambia wafiwa mje niwape pole. Nikaona ambavyo tunapeana mikono kwa uoga. Mimi sikujua, nikajua baadaye, ala, kumbe kuna corona. Kwa na mimi ikabidi pale pale nichukue hatua mpya, nianze kufuata masharti ya madaktari wametupa. Kwa kweli tunatia huruma sana. Lakini kama nilivyosema wiki iliyopita na nilivyosema kanisani kwenye ibada zetu za maombezi, tuzidi kumwamini Mungu. Hili jambo litapita tu. Pamoja na hali kuwa mbaya, lakini litapita. Sisi Watanzania tunakumbuka mwaka wa jana, si mwaka huu mwanzoni mwanzoni au mwaka jana mwishoni, nchi zetu jirani Kenya na Uganda walipata tatizo la nzige, na nchi zingine za huko Ethiopia, Sudani.
Lakini sisi ziliishia mpakani tu pale. Kwa hiyo tuzidi kuomba Mungu, tuzidi kutimiza yale mawaidha ambayo wanatusihi wataalamu wetu wa afya. Na wataalamu wetu wa afya, serikali tunashukuru sana ambavyo elimu hii inatolewa kwa wingi kila kukicha, kila eneo, corona, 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 corona. Kwa hiyo naamini elimu hii kwa sehemu kubwa itakuwa inazidi kuwafikia watu wengi zaidi. Na sisi ambao tunakusanyika kwenye ibada, kwanza tushukuru serikali yetu bado imeendelea kuheshimu uhuru wa kuabudu, kwamba kote mkusanyiko hapana, kwenye mpira hapana, lakini kwenye nyumba za ibada muendelee. Na nashukuru pia makanisa mbalimbali ambayo yamejiongeza, pamoja na serikali kusema tuendelee na ibada, lakini yako makanisa na viongozi wetu wa kiroho nawapongeza sana kwa huko kujiongeza. Maana wengine ambao walikuwa na ibada moja sasa wana ibada mbili, tatu, ili kupunguza msongamano wa watu mahali pamoja. Hiyo ni hekima. Huo ni ukomavu wa uongozi, ni ukomavu wa kiroho. Huo ndio wanazuoni ambao Biblia inausema. Kama jambo linamkwaza ndugu yako, anasema Paulo katika Warumi, unaliacha kwa ajili ya ndugu yako. Ndio. Lakini pia kuna visaidizi katika ibada. Kuna watu katika wakati huu wa Pasaka tunafanya meza ya Bwana, huwa tunatawaza miguu pamoja kwenye beseni moja. Tunashiriki maji mamoja. Kabla mjaenda kushiriki meza ya Bwana, mnatawaza. Baadhi ya madhehebu ya Kristo tunafanya hivyo au wanafanya hivyo. Lakini viongozi wetu wa kiroho hawa wamejiongeza, wamejipa hekima. Pamoja na uhuru ambao serikali imetupa, lakini na sisi tujiongeze ili tushiriki mapambano dhidi ya korona. Kwa sasa ibada hizo za kutawaza miguu pamoja wamezisitisha. Na wengine huo ndio. Na ibada nyingi ambazo pengine wanabusu pamoja misalaba, wamejiongeza viongozi wa kiroho, wamesitisha. Na wengine ibada zimekuwa fupi. Baada ya kuweka watu mahali pamoja, tukae mahali pamoja masaa 6 7, wanakaa masaa mawili matatu, hapo watu wanarudi majumbani kwao. Nasema viongozi wa kiroho mliofanya hivyo, Mungu awabariki sana. Hiyo ndio hekima ambayo Mtume Paulo aliisema. Hiyo ndio hekima ambayo Selemani alitufundisha katika Biblia. Huo ndio wanazuoni. Kwa hiyo ningeomba sana wale waliobaki ambao bado tuna ibada tatu tangu saa 1 mpaka saa 12 bado watu wako tu mahali pamoja. Ningeomba watumishi wenzangu, mitume na manabii, tuache kwa sasa. Tuache. Serikali imetupa uhuru, tuiheshimu serikali, tusiivunje moyo. Si vyema serikali ikatumia mamlaka yake kuja kutuambia msifanye hivi, acheni ibada. Serikali yetu ina hofu ya Mungu chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa, kaka yetu Magufuli John. Amesema hapana, waendelee kuabudu na serikali yake. Sasa sisi tujiongeze. Usikae kanisani na watu mpaka saa 12 jioni. Waruhusuni watu warudi nyumbani wakafanya shughuli zingine, na kuna ndio itakuwa tunashiriki mapambano dhidi ya korona, huku hali tukimuomba Mungu. Tukumbuke katika Biblia Nehemia alikuwa anajenga huku analinda kwa wakati mmoja. Mtumishi wa Mungu hunyumbuka. Biblia haikatazi kuendana na mazingira. Paulo anasema nilikuwa mwenye njaa, nilikuwa mwenye sheria kwa wenye sheria, anasema katika Wakorinto. Nilikuwa mtumwa kwa watumwa, japo mimi si mtumwa. Nimekuwa na hali zote kwa watu wote ili niwapate watu wote. Biblia inasema, anasema mkuu wa wajenzi kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza. Nimekuwa na hali zote kwa watu wote ili niwapate watu wote. Kwa hiyo ningeliomba sana tujiongeze. Zile ibada sijui tunapita mahali pamoja tunakanyaga sijui manyasi, tuache. Sijui tunapita mahali pamoja sijui tunakanyaga sijui matope, tuache kwanza. Sijui watu wanapita mahali pamoja wanakanyaga sijui visaidizi imani, sijui makatapela, maparachichi, tuache kwa sasa. Na hiyo serikali itatuheshimu sana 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 sana. Ule uhuru tulionao tuliopewa na nchi, tuendelee kuabudu. Tuutumie vizuri na Mungu atusaidie. Sema wewe mzee wako, wewe ibada yako fupi. Hapana, mimi kwanza Jumapili iliyopita tumeanza kugawa sabuni za upako. Hii sabuni za kawaida zimetengenezwa na viwanda vyetu hapa.
Lakini zimekuja katika mikono yangu, nimeziombea. Kwa Mungu, kila atakayetumia sabuni hii muepushe na corona. Kwa cha kwanza tumetii masharti ya Wizara ya Afya ya kunawa kabla kuingia kanisani. Nilikuwa nawachekesha ndugu zangu pale juzi kwamba sasa tumekuwa wote zamani, muda kabla corona haijafika, ndugu zangu maimamu na mashehe walikuwa wanatusihi kabla mjaswali, jamani, mwe mnanawa ndio mnakwenda kuingia kwenye ibada. Sasa Waislamu bwana, Mungu anaangalia roho tu. Sasa hivi wote na tuende kusali bila kunawa. Wakristo na Waislamu wote kutawaza kwanza ndio unakwenda kuswali. Kwa hiyo kwanza tunatimiza masharti ya Wizara ya Afya. Lakini pia nimeomba na mimi naamini, sio naamini, ndivyo ilivyo miaka miaka miaka. Sala zangu, dua zangu, Mungu husikia. Mungu husikia. Na ninaamini Mungu atatusaidia. Kwa sababu hii za upako pia zitaendelea kuwepo Jumapili hii. Jumapili iliyopita tuligawa, lakini kumbe zilikuwa chache, uhitaji ulikuwa ni mkubwa zaidi. Kwa Jumapili hii ya kesho tutagawa tena. Lakini pia tutazingatia msongamano wa watu usiwe mkubwa, lakini pia tutazingatia uchache wa muda wa kukaa katika ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kila mmoja akafanya hivyo katika kanisa analoongoza, katika huduma anayoongoza. Ni vema sana. Huko ndio mitume na manabii mtaonyesha ukomavu wenu wa kiroho, kwamba kweli nyinyi ni wanazuoni, sio makanjanja. Nyinyi sio photocopy za huduma zingine, sio za Nigeria, sio za Marekani, hapana. Nyinyi Mungu amewaita kwa ardhi ya Tanzania. Muitumikie Tanzania sasa na Tanzania ilivyo. Mfanye utumishi katika madhabahu hii inayoitwa Tanzania. Tusaidie serikali kupambana na corona, hali tukimuomba Mungu, kwa maana bila Mungu peke yetu hatuwezi. Tunamhitaji Mungu atusaidie. Tunamhitaji Mungu anyoshe mkono wake. Na ninaamini, nawatia moyo ndugu zangu wa Tanzania wote, hata kama unipendi pote mbali, lakini mimi sina sababu ya kuchukia. Kwanza sikufahamu, na pia uniasili chochote. Uwepo wako hauniasili chochote. Kwa hiyo sina sababu ya kuchukia. Mimi nakupenda tu, wewe ni Mtanzania mwenzangu, nakutakia afya njema. Nakutakia Mungu naye muomba wakati wote akunusuru wewe na watoto wako na jamii yako yote inayokuzunguka. Uje kwangu, usije kusali kwangu, unaniamini, uniamini, unanisami kama moja kama tapeli fulani. Bwana we, wanasema Waswahili, ukiwa bondia usiogope nundu. Sasa ukishakuwa mtu unasema sema katika vyombo vya habari kama hivi, lazima kuna wachache, vichaa wachache watakutafsiri vile ambavyo wao walivyolelewa na mama zao, na huwezi kujua mtu mwingine alizaliwa jela, mwingine huwezi kujua katika utoto wake alivuta bangi. Au utashangaa tu mtu anakutukana tu, hakufahamu, humfahamu. Sema bwana wanatafuta hela tu hapo. Hivi wewe kesho Jumapili unakwenda kusali wapi? Kanisa gani ambapo utaingia kusali usitoe sadaka? Kanisa gani? Kanisa gani ambapo utaingia kesho hamtafungua Biblia mkasoma Marko 7? Kanisa gani hilo? Nikisoma Marko 7 tapeli. Akisoma kiongozi wako kidini ni baba mchungaji, baba askofu. Ukitoa sadaka kwenye kanisa lako hilo, nimetoa sadaka. Wakitoa waumini kwangu wanatoa hela. Kitu gani bwana? Kitu gani? Wanasema Waswahili, yani kunya huwa anakunya kuku tu, akinywa bata kaalisha. Acheni hizo. Sisi ni Watanzania, sisi ni ndugu, tuache kutukanana. Haisaidii. Haisaidii hata kidogo. Haisaidii, kila mmoja aheshimu imani ya mwenzake. Tukianza kutukanana hapa hapata kalika. Hapata kalika. Hubiri unaoyaamini, amini yaishi unaoyaamini. Na kila mmoja atumie uhuru wake, ndio. Tusifanye hivyo, sio vizuri. Sio vizuri. Lakini pia nawashukuru ndugu zetu pia dini zingine nao wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri kabisa, wamefanya vizuri katika mapambano dhidi ya corona. Baada ya kusema hayo, nipende kukuaga kwa kutakia usiku mwema. Sasa mzee Upako, mbona wanaokushambulia siwaacha? Ngoja kwanza. Yale ya msingi mwalimu aliyajibu. Na mimi sitishwi. Mwalimu alisema mtaziakiwa. Mtaziakiwa. Mwalimu alisema watawaziaki. Majina yenu yatakuwa ni kama majina ovyo chini yao. Luka, Marko, Mathayo 12. Mwalimu alisema. Lakini hata unyoro wenu hautapotea. Bana msimuogope anaua mwili asiwe roho. Maana sababu yenu ni kubwa mbinguni. Hivyo ndivyo walivyotendewa manabii waliokuwa kabla yenu. Hata mwalimu wetu Yesu Kristo alisulubiwa.
Walimuua kwa sababu ya imani yake, wakamweka juu ya mti wa msalaba. Kwa hiyo hakuna jambo jipya chini ya jua, anasema Selemani. Na sasa sisi inakuwaje? Na tunasema bwana, si dini yetu nzuri sana. Na mimi namuuliza, dini yako makao makuu dini yako iko wapi? Makao dini yangu yako Finland. Hiyo sio dini yako. Hiyo dini ya Swedish. Dini ya nchi za Skandinavia kule. Sio dini yako. Kwani dini yako ilianzia kwenu kule Ngara Bukoba? Ingekuwa dini yenu singeanzia kule kwenu Iringa Isimani kule, au Idodi kule kwetu Isimani kule. Ilianzia Ujerumani kwa sababu ni dini ya Wajerumani. Ile waliamua kuieneza na wewe ukaamua kuingia humo. Lakini Gospel Revival Center GRC ni dini ya Mtanzania. Imeanzia Iringa. Hey, mwasisi wake wa dini hii ni mimi Antony Lusekelo, mzaliwa wa Iringa, Muhehe wa Iringa. Sasa akianza dini Muhehe inakuwa ukanjanja. Akianza dini Mjerumani inakuwa ni ya Mungu, ni ya Yesu. Na Mungu atukuzwe sana. Yesu kwanza hakuwahi kuwa Mkristo. Alafu Yesu hajawahi kusali kanisa lolote duniani. Hajawahi kuja kanisa lolote. Asomaye na afahamu. Hajawahi kuja kanisa langu wala kwako, wala babu yangu wala babu yako. Anajitegemea, yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Hana dini, hana dhehebu, ila ana watu duniani aliowaita kwa ajili ya Injili. Mkiishi hivyo na kwa mahali popote pale ambapo watu waliamua kubaguana kidini, kubaguana kikabila, kwa rangi, kubaguana kiuchumi, moja maskini moja tajiri, hayo mataifa leo watu wake wanatangatanga kama kondoo wasio na mchungaji. Mataifa ambayo yameendekeza ubaguzi wa aina zote leo yanatangatanga kama kondoo wasio na mchungaji. Na cheche kidogo, chachu kidogo, chachu donge zima, anasema Paulo kitabu cha katika nyaraka zake. Chachu kidogo tu. Tukamatieni wale mbweha wadogo wadogo, anasema Selemani, mbweha wadogo wadogo. Vyanzo vyote vya kuvuruga umoja wetu vinashughulikiwa hapo hapo. Hatuviazimu mpaka vitapita tu, hakuna. Tukiona chanzo chochote kinataka kuvuruga umoja wa nchi yetu, bila kujali huyo mtu ana cheo gani katika nchi yetu, lakini tunaona ana chembe chembe za kuharibu umoja ambao ndio chimbuko la usalama wa taifa letu, hatukupi kesho. Hatukupi kesho. Na Mungu atakuwa upande wetu. Maana tunatetea amani na usalama na utulivu ambao ndio chimbuko la maendeleo. Ndio miongoni mwa nyenzo itakayopeleka nchi hii kwenye Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati. Ukiondoa hizo nyenzo tatu, umoja, utulivu, usalama na amani, hakuna viwanda katika nchi hii. Hakuna uchumi wa kati katika nchi hii. Kwani tukupe kesho? Hatukupi kesho. Mimi ndio tutakusomea Zaburi. Katika maandiko kuna kusoma Zaburi 35. Kwamba hata Mungu mwenyewe atakushughulikia kwamba nchi imekosea nini. Hata nataka upandikize mbegu ya chuki, mbegu ya udini katika taifa hili. Taifa hili limekosa nini? Zaidi sana limekusomesha. Limekulea wewe na mama yako na babu yako. Taifa hili limekosea nini? Hata nataka ulivuruge. Hata Mungu atakuuliza. Hata ukienda kule kaburini kule kwa hahera mbele za haki, Mungu ukiingia cha kwanza atakuoje? Atakwambia nchi yangu Tanzania ilikosea nini? Nchi ambayo nilitumia kwa ukombozi wa Afrika ilikosea nini? Hata ukaenda ukawa na nia ofu ya kuvuruga umoja wake na mshikamano wake. Na umoja na mshikamano usifikiri ni maneno tu ya kisiasa. Hii amo katika Biblia. Miongoni mwa sala nzito ambazo Yesu aliomba wakati anaondoka duniani, kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana kasome. Alisema, Baba, ninaomba sana watu wangu ninaoacha duniani, wasaidie wawe wana umoja. Muone reception yao iwe umoja. Wakiwa na umoja hawa ndipo watu watajua Mungu yupo katikati yao. Aliomba Yesu. Anawaombea kina Petro, kina Yohana, kina Andrew, kina Filipo wawe na umoja. Selemani mfalme wa Israeli mwenye hekima kuliko wote waliomtangulia alisema mahali popote ambapo pana umoja. Daudi mfalme wa kwanza wa pili wa Israeli alisema mahali popote penye umoja Mungu ameachilia baraka. Alisema yapendeza sana watu wakae kwa umoja. Wakae kwa umoja, wakae pamoja, lakini kwa umoja. Maana tanasema vitu viwili, wakae pamoja, mnaweza mkakaa pamoja lakini hamna umoja. Zaburi inasema wakae pamoja lakini kwa umoja. Akasema ni baraka, yapendeza sana Ni mafuta ya upako ya Haruni yanashuka miongoni mwao, wakikaa pamoja na kwa umoja. Huyu anayenipiga picha hapa, kabila lake ni Mbondei, ameenda kuoa Singida. Ndio mmoja huo. Yule anayemsaidia hapa bwana mkubwa sio kakake, naye ni Mbondei, ameenda kuoa sio Mua Kigoma kule. Anaitwa Baba Skola. Sasa Skola sio atakuwa nani sasa? Maana huyu mwingine ameoa Mua, yeye ni mtu wa Tanga. Sasa sisi Skola sio atakuwa nani? Sasa Skola atakuwa ni Mtanzania tu. Wewe bana, baba Mbondei, mama Mua. Huyu naye Mbondei, mke wake si Mnyaturu. Hiyo kitu ni tunu Mungu ametupa, tuitunze, tuiombee, tuibariki. Na Mungu atakuwa na sisi. Basi kwa kusema hayo, na mimi kabisa, mimi moyo wangu na imani kwa jitihada za serikali na kwa dua na kwa sala hizi, Mungu atatulinda. Mungu hawezi kutuacha tuangamie kwenye mikono ya korona. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kunisikiliza na kutakia usiku mwema. Lakini kabla sijaondoka karibu na wewe, wimbo huu ninaoimba una maneno matatu. Unasema Mamre. Mamre ni mahali ambapo Mungu alipatumia kusema na Ibrahimu. Mamre. Ibrahimu alikuwa akifanya shughuli zake zote, alikuwa anakwenda Mamre. Mamre ndio mahali ambapo aliwalea Isaac na Ishmaeli. Nyie mnajua Ishmaeli alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Ibrahimu ambaye alizaa masijidi 12. Lakini Abrahamu alipolala, alipokufa, alipokusanyika na baba zake, kwa maana ya kulala katika mavumbi ya nchi, walimzika mahali panaitwa Makpela, karibu na mielezi ya Lebanon, kaskazini mwa nchi ile ya Shekemu ya Palestina, karibu na Lebanon, kwenye mielezi ya Lebanon ndio mahali alala Abrahamu. Na matanga yake walishiriki Ishmaeli na Isaac, walikwenda kumzika, maana ni mahali yeye mwenyewe Ibrahim alipanunua. Alisema, mimi nikifa mnizike hapa katika nchi hii hii, msiniulishe huru Kaldayo. Kwa Ishmaeli na Isaac walimzika Ibrahim Mamre. Lakini pia nasema Yesu wakati wote kumbuka agano. Kuna maagano Mungu alisema na sisi kwamba tukitubu atatusamehe na kutuponya na magonjwa yetu yote. Lakini pia tunasema Mungu njoo kwetu, uje kwetu ukae na sisi. Maana sisi ni binadamu tu, ni mavumbi ya nchi, tuweza na mwanamke, tuliumbwa kwa udongo. Mungu usikae mbali na sisi, kaa na sisi pamoja. Na Mungu ambaye yawe tamaraki mtakatifu, tamaraki wewe, tamaraki maisha yetu, tamaraki jitihada zetu, tamaraki kutoka na kuingia kwetu. Tupe upako kama ulivyoahidi kwamba mtakuwa vichwa, mtakuwa mkia. Nitaweka katika nchi ya maziwa na asali. Mtalima kilimo chenu nitakibariki. Mkinicha mimi mtakuwa na afya njema, Mungu alisema. Ile hali ya kumcha Mungu anasema katika kitabu cha Mhubiri itakuwa afya katika mifupa yenu. Anamwambia Moses Kutoka 21, watu hawa wakitii maneno yangu na kushika sheria zangu, sintaweka magonjwa ya kutisha juu yao. Kwa unasema katika wimbo huu unamkumbusha Mungu, Mungu Baba, kumbuka agano. Kwa hiyo taimba hivyo, na baada ya hapo nakutakia mema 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 na mazuri sana. Nikiwaomba wote mlipoko mpendane, majirani tupendane, familia bila kuasili mambo ya hekima. Sasa sio upendo kwamba unaomba chumvi kila siku. Huo sio upendo sasa. Huo ni uvivu. Yaani tupendane, lakini tupendane. Tusisengenyane. Muislamu usimsengenye Mkristo kwa sababu ni Mkristo. Wala usikae kule Wakristo mkasengenya Waislamu, Waislamu hawa. Nyie ni ndugu, nyie wote ni Wahehe wa Iringa. Kuna Mwakalinga Muislamu, kuna Mwakalinga Mkristo. Msisengenyane. Nyie wote ni wanani wale Watanga tu pale pale. Wengine bahati walizaliwa tu wakashangaa wamekuwa Wakristo, wengine wakazaliwa wakashangaa tu wamekuwa Waislamu. Lakini yote kwa yote nyinyi wote ni ndugu. Upendo utawale kwenu. Ndio. Mseme maneno mazuri ya hekima ya kimaendeleo wakati wote. Mtu akifanya tabia za kushenzi mnamuita kumuonya kwa mujibu wa mila zenu, kwa mujibu wa dini yenu, ya imani yenu ya kiroho. Maandiko yanasema muonyane ninyi kwa ninyi. Mtu akigafirika mumuonye, mnamuita kwa upendo, mnamuonya.
Akikataa sema naita kidogo, kundi kinaongezeka. Baadaye mnaliambia kanisa. Akikataa kuwasikiliza jamii nzima au waumini wenzake wote, akakataa kuwasikiliza, mnamhesabu kama mtu wa mataifa. Lakini cha msingi muishi kwa upendo na kwa masikilizano, ni jambo jema sana. Mungu awabariki, Mungu akuepushe na kila balaa chini ya jua. Amen.
Amba yawe, amba ya ile, amba yawe, amba yawe, amba yawe, Elgibo, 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 Elgibo. Niseme mamle, niseme mamle, niseme mamle, mamle ya Baba, mamle ya Yawe, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Oh, Messi, Messi, Messi sana, Messi moyo, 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 moyo Yesu, moyo Yesu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, simama na sisi, simama na sisi, simama na sisi, mtetezi Yesu, oh huruma, oh rehema, oh rehema Yesu, oh rehema Yesu, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, agano Yesu, oh mamle, mamle, mamle Yesu, manaimu Baba, manaimu, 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 Yesu, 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 Emanueli, Emanueli, nasia moyo, nasia moyo, oh Yesu, Yesu, Yesu Masia, amba yawe, amba ya ile, amba yawe, Elgibo, Elgibo, Bamwize, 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 oh Yeshua, ah Yeshua, ah Yeshua, ah Yeshua, njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu, simama na sisi, tetezi Baba, nashindwa oh, nashindwa, nashindwa moyo, nashindwa moyo, oh, nashindwa, nashindwa, nashindwa moyo, nashindwa moyo, oh, njoo kwetu, njoo kwetu, nuru wa uzima, uzima wa nuru, oh Yesu, he, Emanueli, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, piga magoti, napiga magoti, nanyenyekea Yesu, nashuka mimi, msaada, oh, msaada, msaada Yesu, msaada Masia, msaada, oh, msaada, msaada mwalimu, msaada Yesu, oh, msaada he, msaada, msaada mwalimu, ukumbuka agano, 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 agano mwalimu, agano Yesu, oh, njoo kwetu, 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 njoo kwetu.
Nakutakia usiku mwema na tukutane kesho kuna kwa ibada kuanzia saa 4 hata majira yale ambayo Mungu atapenda. Lakini tunaomba Mungu sana tusaidie tuwe na ibada fupi ili angalau na tuweze kupata muda mwingi wa kupumzika kadhalika na kadhalika. Lakini pia wale ambao hawakupata Sabuni zile za upako kwa ajili ya kunawa kabla ya shughuli zote za kila siku, basi kesho tutagawa. Kama tuligawa iliyopita bure, pia tutagawa bure, kwa sababu maandiko yanasema msikose kujua hila za shetani. Watu wengine watasema basi mzee wa upako ameamua kupiga dili, sababu basi mtachangia angalau moja moja. Hapana, tutagawa bure ili kuwaziba vinywa watu waovu wasiotokea mema utumishi huu wa Mungu. Kwa hiyo wengine wote nakutakia heri na Mungu atatusaidia, tusiogope. Mungu mwema, Mungu bado yupo na sisi. Mungu ataturehemu tu. Watoto wetu watarudi shule tu kusoma. Mungu atatusaidia. Baadaye mambo yatakwenda vizuri, nchi itarudi kama kawaida. Ndio, tuamini pamoja. Tuamini pamoja. Sio wengine wanaamini, wengine wanapinga. Tuweke moyo pamoja kwamba Mungu atasaidia. Kila mmoja kwa dini yake, tuamini pamoja. Tukiamini pamoja, tukumwita Mungu kwa umoja wetu, naamini Mungu ataitika. Atatusaidia sana tu. Yeye ni shahidi mwepesi, kwa nguvu za malaika wake atatusaidia. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kutakia usiku mwema. Asante sana. Amen.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli. Ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, eneo ambapo ujenzi wa barabara ya juu unaendelea, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi,
ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo.
Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.